Ile orodha ya vilabu ambavyo vitashiriki msimu wa 2023-2024 mashindano ya klabu bingwa barani Afrika sasa rasmi imetolewa. Mambo ni bulbul, mambo ni mazuri. Egypti wametoa Al Ahly pamoja na Pyramid. Nchini Morocco kuna FAR Rabat pamoja na Wydad Casablanca. Tunisia kuna Etoile Sahel na AS Tunisia. Algeria pana CR Belouizdad pamoja na Constantine. South Africa kuna Mamelodi Sundowns pamoja na Orlando Pirates. Nchini Congo pana FC Vita pamoja na TP Mazembe. Angola pana Petro de Luanda pamoja na D Agosto. Nigeria pana Enyimba na Lome Stars. Nchini Guinea pana Hafia pamoja na Horoya. Nchini Tanzania pana Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Nchini Zambia pana Power Dynamos. Nchini Ghana pana Medeama Sports Club. Mauritania wao wana FC Nouadhibou. Nchini Rwanda pana APR. Ivory Coast wao wametoa ASEC Mimosas. Nchini Togo pana AS Kara. Uganda wao wametoa Vipers. Nchini Liberia pana LSCR FC na Burundi wao wametoa Bumamuru FC. Nchini Kameruni wao wana Coton Sport. Botswana wao wana Jwaneng Galaxy. Hawa Jwaneng Galaxy wana historia mbaya sana hapa nchini Tanzania. Tukumbuke ndio wale ambao walisababisha wekundu wa Msimbazi wakaangukia shirikisho. Ikiwa wekundu wa Msimbazi walipoenda nchini Botswana waliipiga Jwaneng Galaxy goli 2-0, na mtanange ulipoanza dimbani kwa Mkapa, wekundu wa Msimbazi wakaongeza goli 1, lakini cha ajabu Jwaneng Galaxy walipiga goli 3 hapa hapa dimbani kwa Mkapa na kupelekea wekundu wa Msimbazi kuangukia shirikisho. Kenya wametoa Gor Mahia, Eswatini wametoa Green Mamba. Mambo ni bulbul, mambo ni moto kwelikweli. Hivyo ndio vilabu ambavyo vitashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Orodha hiyo imetolewa. Mambo ni moto. Vilabu vya nchini Tanzania ni wazi ya kwamba vinajipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba vinafika hatua kubwa zaidi katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Una maoni gani? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section, lakini usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Ile orodha ya vilabu ambavyo vitashiriki msimu wa 2023-2024 mashindano ya klabu bingwa barani Afrika sasa rasmi imetolewa. Mambo ni bulbul, mambo ni mazuri. Egypti wametoa Al Ahly pamoja na Pyramid. Nchini Morocco kuna FAR Rabat pamoja na Wydad Casablanca. Tunisia kuna Etoile Sahel na AS Tunisia. Algeria pana CR Belouizdad pamoja na Constantine. South Africa kuna Mamelodi Sundowns pamoja na Orlando Pirates. Nchini Congo pana FC Vita pamoja na TP Mazembe. Angola pana Petro de Luanda pamoja na D Agosto. Nigeria pana Enyimba na Lome Stars. Nchini Guinea pana Hafia pamoja na Horoya. Nchini Tanzania pana Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Nchini Zambia pana Power Dynamos. Nchini Ghana pana Medeama Sports Club. Mauritania wao wana FC Nouadhibou. Nchini Rwanda pana APR. Ivory Coast wao wametoa ASEC Mimosas. Nchini Togo pana AS Kara. Uganda wao wametoa Vipers. Nchini Liberia pana LSCR FC na Burundi wao wametoa Bumamuru FC. Nchini Kameruni wao wana Coton Sport.
Botswana wao wana Jwaneng Galaxy. Hawa Jwaneng Galaxy wana historia mbaya sana hapa nchini Tanzania. Tukumbuke ndio wale ambao walisababisha wekundu wa Msimbazi wakaangukia shirikisho. Ikiwa wekundu wa Msimbazi walipoenda nchini Botswana waliipiga Jwaneng Galaxy goli 2-0, na mtanange ulipoanza dimbani kwa Mkapa, wekundu wa Msimbazi wakaongeza goli 1, lakini cha ajabu Jwaneng Galaxy walipiga goli 3 hapa hapa dimbani kwa Mkapa na kupelekea wekundu wa Msimbazi kuangukia shirikisho. Kenya wametoa Gor Mahia, Eswatini wametoa Green Mamba. Mambo ni bulbul, mambo ni moto kwelikweli. Hivyo ndio vilabu ambavyo vitashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Orodha hiyo imetolewa. Mambo ni moto. Vilabu vya nchini Tanzania ni wazi ya kwamba vinajipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba vinafika hatua kubwa zaidi katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Una maoni gani? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section, lakini usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Ile orodha ya vilabu ambavyo vitashiriki msimu wa 2023-2024 mashindano ya klabu bingwa barani Afrika sasa rasmi imetolewa. Mambo ni bulbul, mambo ni mazuri. Egypti wametoa Al Ahly pamoja na Pyramid. Nchini Morocco kuna FAR Rabat pamoja na Wydad Casablanca. Tunisia kuna Etoile Sahel na AS Tunisia. Algeria pana CR Belouizdad pamoja na Constantine. South Africa kuna Mamelodi Sundowns pamoja na Orlando Pirates. Nchini Congo pana FC Vita pamoja na TP Mazembe. Angola pana Petro de Luanda pamoja na D Agosto. Nigeria pana Enyimba na Lome Stars. Nchini Guinea pana Hafia pamoja na Horoya. Nchini Tanzania pana Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Nchini Zambia pana Power Dynamos. Nchini Ghana pana Medeama Sports Club. Mauritania wao wana FC Nouadhibou. Nchini Rwanda pana APR. Ivory Coast wao wametoa ASEC Mimosas. Nchini Togo pana AS Kara. Uganda wao wametoa Vipers. Nchini Liberia pana SCRFC na Burundi wao wametoa Bumamuru FC. Nchini Kameruni wao wana Coton Sport. Botswana wao wana Jwaneng Galaxy. Hawa Jwaneng Galaxy wana historia mbaya sana hapa nchini Tanzania. Tukumbuke ndio wale ambao walisababisha